Yao. Maana yake Mungu anaongea, ardhi imepewa dhahabu, ardhi imepewa utajiri wa kutosha. Hauwezi kuupata huo utajiri iwapo wewe una kawaida za mashariki. Ni mtambikaji, mpiga ramli. Lazima uvunje hayo maagano, ndipo Mungu akulizie kukupatia utajiri wa nchi kwa jina la Yesu aliye hai. Utajiri wa nchi utaupata endapo na madhabahu. Dhahabu utazipata endapo na madhabahu. Fedha na dhahabu utazipata endapo na madhabahu. Magari ndio farasi za zamani, leo magari utazipata endapo na madhabahu inayokutetea, na madhabahu inayoizungumza ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ndiyo inayokuunganisha na mfumo wa baraka zako za kimbingu. Je, katika nyumba unayoishi una madhabahu? Kinachofanya watu wengi waanguke, waangushwe ni kwa sababu hawana madhabahu. Sema nakataa kuangushwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kuangushwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama umefungwa na madhabahu za giza, hutakaa ubadilike katika maisha yako, hautakaa. Iwapo umefungwa na madhabahu za giza, you cannot change in your life. Because why? Kwa sababu umefungwa na madhabahu. Kawaida za mashariki ni kutambikia. Hakuna utajiri kama huna madhabahu. Wewe unaona wewe tajiri, wewe bega. Nataka niwe tajiri, huna madhabahu. Lazima uwe na madhabahu unayoitolea sadaka. Lazima uwe na madhabahu unayotoa nadhiri zako pale. Lazima uwe na madhabahu unayofanya maombi ya kufunga. Ndio maana tunatangaza maombi ya kufunga siku 3, hufungi. Je, peke yako utawezaje? Leo nataka tu pambana, niwe tajiri, niwe tajiri. Tajiri au tajiri, tajiri au tajiri. Mwambie nako tajiri au tajiri. Wengi hapa ni matajiri. Haleluya. Utakuwa tajiri endapo na madhabahu. Tumemwona Suleimani alitoa sadaka kwenye nini? Kwenye madhabahu, akapewa hekima na utajiri. Toa kama kichaa. Haleluya, ili ubarikiwe. Sikiliza, kilichomfanya Yakobo asiuawe na Labani ni madhabahu. Kwenye madhabahu zipo roho, kwenye madhabahu wako malaika, kwenye madhabahu hii ya Mungu kuna malaika, malaika watakatifu. Kwenye madhabahu za vilinge vya waganga wa kienyeji kule kuna mapepo, kuna mapepo, kuna mamizimu. Unapotoa fedha yako pale unaunganishwa na yale mapepo, lakini unapotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, unatoka na malaika wa ulinzi wa wiki, unatoka na malaika wa ulinzi kwa ajili ya mwezi. Haleluya, haleluya! Kufungwa kwenye madhabahu. Hayo maamuzi unayoyafanya leo sio wewe, nyuma kuna nguvu. Nataka nijiue, nataka nijiue, maisha ni magumu, hali ya hewa ni mbaya. Maisha ni magumu ya wapi? Maisha sio magumu, ni kwa sababu huna akili za kutafuta hela, huna ufahamu wa kupambana, huna ufahamu wa kufungua akili yako. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa na kizazi chako. Lazima umtafute Mungu ili akupe maarifa ya kufanikiwa. Nimeelewa? Sema amina. Sema amina. Maombi mengi sio solution. Tafuta pesa ili maombi yako yatolee sadaka. Kila ombi linahitaji sadaka. Unamhitaji Mungu anayeketi kwenye madhabahu. Madhabahu, walio na madhabahu wana uhakika wa kuishi, walio na madhabahu wana uhakika wa kufanikiwa. Mpendwa, kama una maono ya kufanikiwa hapa na hauna madhabahu, utachelewa. Mwambie mwenzako utachelewa. Mwambie utachelewa. Mipango mibaya unayoipanga sio wewe, nyuma kuna nguvu inayokucontrol. Destruction power, spiritual destruction. Hiyo nguvu ndio inayokutawala, inayokupangia, inayokuwazia. Ndio maana leo unapanga, leo nahama, leo naenda wapi, leo najiua, hali mbaya, maisha magumu, kodi sina, sijala, sifanikiwi. Mpendo, Jenga madhabahu. Madhabahu hiyo ndiyo itakayokuwezesha ushinde kiurahisi katika safari yako ya mafanikio. Sema amina. Kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Zipo madhabahu zinazowafanya watu waende sehemu sio sahihi. Yaani wewe umepangiwa utafanikiwa Arusha, unapelekwa Dodoma. Wapi na wapi? Mafanikio yana channel. Sema channel. Sema channel. Yaani Mungu amepanga, mbingu zimepanga utafanikiwa Kisesa, wewe unaenda Nyamanoro, wapi na wapi. Mafanikio yana channel. Mungu amepanga utainuliwa sehemu fulani. Shida hauna madhabahu ya Mungu kukwambia. Yaani maanake ukiwa na madhabahu maanake Mungu anakuwa anakueleza. Nenda sehemu fulani. Nenda sehemu fulani. Sehemu unatangatanga kwa sababu huna madhabahu inayokuambia. Nimeeleweka? Unakaa na wengine ndugu zako hapo nyumbani ni wachawi. Wamekuja kunyonya nyota yako. Wamekuja kukuibia nyota yako. Na wewe unasema nini ndugu? Lazima uwe na moyo tu mzuri ukae naye. Hata wewe mama mkwe ni naye hapa hapa. Leo mwaka wa 7. Maisha ya hilizi. Haleluya. Waone tu hivi. Huwezi kukaa nao na kuishi nao. Ni wabaya. Ukikaa nao tu wanakuharibia maisha. Ukikaa nao tu wanakuibia nyota. Lakini kwa sababu huna madhabahu inayokuambia huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu kaa naye, huyu hapana, huyu ni mbaya. Binadamu wote sio binadamu. Kuna wengine ni majini yanatembea barabarani. Amevaa ngozi za binadamu. Wewe unasema tu huyu ni mke, nipeleke ndani. Kuna laana asubuhi asubuhi nakuta kayeyuka. Haleluya. Kachukua alichoijia. Sema nakataa. Sema nafunguliwa. Mara nyingi kwenye madhabahu kuna shida sana. Unatakiwa uibomoe hiyo madhabahu. Unaweza ukaanza kwa ushindi ukaishia pabaya kwa sababu hujavunja madhabahu. Nasema unaweza ukaanza kwa ushindi ukaishia pabaya kwa sababu hujavunja madhabahu. Tumwangalie mtu mmoja hapa, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 12. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema katika mwaka wa saba wa Yehu, Yoashi alianza kutawala, akatawala miaka 40 huko Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Sibia wa Beersheba. 2. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Unaona? Yoashi alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zake zote. Sema amina. Siku zake zote. Yehoyada kuhani alizomfundisha. 3. Ila mahali pa juu hapakuondolewa. Mahali pa juu hapakuondolewa. Watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Yaani alifanya, angalia huyu sasa, huyu Yoashi huyu alimtumikia Mungu vizuri, lakini hakuvunja madhabahu za babake. Maandiko yanasema mahali pa juu hapakuvunjwa. Watu waliendelea kutoa sadaka na uvumba. Unaweza kuwa unaendelea kumtumikia Mungu huku wewe, lakini kule nyumbani bado unatambikia. Lazima uvunje hiyo madhabahu kwanza, ndipo usonge mbele katika jina la Yesu aliye hai. Mahali pa juu hapakuvunjwa, watu wakaendelea kutoa sadaka, wakatoa na uvumba. Haleluya. Madhabahu za ukoo zina madhara makubwa sana. Kuna vitu utavisahau leo, lakini vitakugharimu baada ya miaka 50, vitakugharimu baada ya miaka 30, vitakugharimu baada ya miaka 20, vitakugharimu baada ya miaka 40. So lazima uvunje mapema haraka katika jina la Yesu aliye hai. Angalia kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 33. Hesabu 33 na ule mstari wa 52, 53. 52, 53. Neno la Mungu linasema, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. 53. Nanyi mtaishika hiyo nchi, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Leo hii unajenga nyumba, unaikimbia nyumba, unawakimbia wachawi.
Unajenga nyumba na kufinya uchawi usiku humo na kuchapa chapa viboko, eti naacha nyumba. Maana yake kabla hujaingia kwenye nyumba hiyo mpya, kabla hujanunua hicho kiwanja kipya, lazima ufukuze kwanza wenyeji wa nchi, lazima uvunje kwanza madhabahu zao, lazima uvunje kwanza madhabahu zao, uwafukuze hao wachawi wanaokaa kwenye korido, uwafukuze hao wachawi wanaokaa njia panda, wanaokaa kwenye kona, ndipo ukae kwenye hiyo nyumba. Nini? Ile nyumba imezindikwa, lazima uvunje vunje hayo madhabahu zao, lazima uvunje vunje, kama ndiko anaposema, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wa nchi. Lazima wafukuze wenyeji wa nchi kwenye hiyo nyumba. Lazima ukipata chumba cha biashara wafukuze wenyeji wa nchi kwenye hiyo biashara kwanza, ndipo uweke mtaji wako. Ndio maana unashangaa ulipofukuza wenyeji wa nchi kwenye hiyo nyumba, ukashangaa mwenye nyumba anapandisha kodi. Hukushtuka. Alikwambia kwa mwezi 15 tu. Ulipomwaga tu, ulipomwita tu Nabii Boniface, haleluya. Alipofika akavunja vunja hizo nyara, kesho yake, halo, tumepandisha kodi. Kwa sababu kuna mambo hayaendi. Kuna wenye nyumba hapa mjini wanakuwa wanakupangisha chumba alafu wanakuchuma hela. Siku hizi akili kichwani, pesa mfukoni, Yesu moyoni. Unapangishwa nyumba una miaka 10, unakaa kwa nyumba upangaji miaka 10. Si ujifikie kwenye ardhi ukae miaka 10 alafu rudi tena. Hiyo ni laana. Sema nakataa. Nakataa hiyo laana kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo laana, I block. Sema amen. Miaka 10 unakaa kwenye nyumba upangaji, una akili wewe? Nataka nikupe manani hapa. Hata mimi sina hela hapa, si ndio? Siwezi kukaa miaka 10, lazima nitang'ang'ana. Ikiwezekana wewe mwenye nyumba inabidi ashughulikiwe. Kama ni ndunje apigwe ndunje, ndio ya kwangu. Tubadilishe hati. Miaka 10. Eti mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kuna wengine mpaka wamezaliwa humo na una vijukuu humo vimo. Kukaa nyumbani kwenu pia miaka yote ni laana. Toka haraka kwa jina la Yesu. Ni laana hiyo. Eti mwaka wa 10, nyumba ya baba niliachiwa urithi. Kwenda. Unajua alipambanaje? Unajua nyumba alijengaje? Kajenge naye ya kwako. Kuanzia mwaka huu, mwaka unaoanza 2026, ujenge nyumba yako, hamia kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka usiishe umehamia kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Acha hayo mambo. Mimi namshukuru babangu mzazi alipokaribia kufa kufa, akajua anaelekea kufa kufa sasa, akauza mali zote. Akasema mimi nilipambana, babangu hakuniachia chochote na hawana wenyewe wapambana. Tukaachiwa miguu tu. Tukaanza kupambana. Tukachoka. Lakini nikasema ule mzazi aitupatie. Juzi nikaa kwenye kaburi lake nikaona ulitupatie akili mzee. Lala salama. Tulipata akili kwa sababu tungeachiwa mali tungeuana. Tungeachiwa mali tusingekuwa na akili za kupambana. Huwezi kuniambia kutokuachiwa mali ni laana. Hapana. Mali ziondoke tusiuane. Alafu tuwe na akili za kutafuta. Wewe unayekaa hapo unasubiria mali za nyumbani kwenu wewe. Komo kwa mai, mwambie nako komo kwa mai. Mfinye masikio mwambie hakuna kusubiri mali za nyumbani. Finya masikio jirani yako. Wewe mwanaume finya jirani yako masikio. Unaogopa. Nataka nikwambie kuna watoto leo wanaombea wazazi wao wafe ili wapate hayo mashamba. Wapo. Nataka nilipue. Kuna watoto leo wanaombea wazazi wao wafe. Yaani mpaka wanataka wawekee sumu. Mbona huyu mzee kazeeka sana afi? Hataki hiki kiwanja kwa jina la Yesu. Hapana, lazima ukapambane na wewe. Kuanzia leo futa kama kuna mali nyumbani kwenu ili upambane uwe na nguvu. Futa. Wazazi wanapokuacha, maana yake wanapoondoka hakuna chochote, pambana. Pambana upate cha halali. Kuna wengine hapa mnatudanganya tu. Kuna wengine wanawadanganya tu eti oh, ana kampuni la kwake, kumbe alirithishwa. Eti ghafla tu kawa tajiri. Wewe. Cameraman, haleluya. Ndipo utapenya, ndipo utafika kwenye upenyo wako, baraka zako. Mungu ni lazima. Haleluya. Lazima madhara yatokee. Unapokosa madhabahu lazima madhara yatokee. Madhabahu hupambana na madhabahu. Lazima uwe na madhabahu inayopambana na madhabahu ya ukoo wenu. Haleluya. Umaskini sio wa kawaida.
Chanzo ni madhabahu. Kama ulipeleka pesa kwa mganga wa kienyeji, ulipeleka mbuzi, kondoo, lazima uvunje hayo madhabahu pamoja na ng'ombe, lazima uvunje hayo madhabahu. Ni lazima ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu itaamua hatima yako. Sema amina. Madhabahu itaamua hatima yako. Sema navunja madhabahu za ukoo zilizoshikilia maisha yangu, zilizoshikilia biashara yangu, zilizofunga watoto wangu, zilizofunga nyota yangu, zilizofunga kibali changu, nazivunja kwa damu ya Yesu. Sema amen. Yesu, makofi mengi. Somo langu limeishia hapa. Bwana alibariki somo lake. Mungu akaonekane katika maisha yako. Amen.